Kama unaumwa na tumbo na hiyo kuumwa kwa tumbo inafanya unaendesha sana, hii video ni yako. Now, kuna time unaweza taka kwenda mahali kutembea, but tumbo ndio hiyo inauma na unaendesha vibaya. Sasa inabidi hiyo safari uikatize ghafla, kwa sababu hauwezi fanya chochote, hauwezi enda kokote, yani there is nothing you can do. Ni wewe tu na choo, choo na wewe, inabidi unaunda uhusiano mzuri na choo. Sasa kuna venye unaweza jisaidia ama kuna venye unaweza stopisha hiyo kuendesha. Now, si lazima utumie dawa. Na unajua wakati unapoendesha, hata hauwezi dhubutu kufanya nini? Kunyamba. Kwa sababu ukijaribu tu kunyamba, inaweza toka na supu. So, hiyo story inabidi kama umejihisi hata kama ni kunyamba tu, unaenda unakalia choo ama unafanya mambo yako kwa choo, ndio at least usifanye nini? Usijimess. Now, kuna kuanga na kitu kwa, kama unajua chupa ya champagne. Hiyo chupa ya champagne kuna kuanga na kitu fulani, ukisha shake hiyo champagne and then hiyo cork, inaitwa cork, unaipop. Ukisha ipop, hiyo champagne inafanya nini? Inamwagika. Now, kitu tu inafanya nini? Kitu yafaa ufanye ni kutafuta hiyo popper, hiyo cork ya champagne. Ukishapata hiyo cork, hiyo ndio dawa nzuri ya kufanya nini? Ya kukusaidia wakati tumbo inakuuma. Chukua hiyo cork, inua kamguu yako hivi, kama ni kwa choo, hizi choo za kukalia, kanyaga na mguu mmoja hapo, mguu mwingine ikuwe wapi? Ikuwe chini. Chukua hiyo cork, sindilia. Sasa ukishasindilia, hata mnyambo ama mharo haiwezi toka. Wewe enda tu fanya shughuli zako. Ukishamaliza shughuli, rudi kwa nyumba, alafu uchomoe hiyo cork. Na make sure wakati unachomoa, unachomoa ukiwa wapi? Kwa choo. Or else.